Kitu ambacho naweza kuzungumza kwamba sio salama sana kama watu walivyokuwa wanafikiria. Bahati mbaya au nzuri ni kwamba mi huwa nasimamia kile ambacho nakiamini na sijawahi kukubali kubadilishwa mawazo. Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba wimbo upigwe kila station ya radio, ni wimbo mzuri, hata yeye anaupenda pia. Alizungumza pia kwamba natakiwa kuongezea maneno fulani hivi ambayo yeye pia kwa upande wake anahisi yanastahili kuwepo kwenye wimbo, kwa sababu ni moja kati ya harakati zake ambazo anazifanya na watu, anaona kabisa kuna watu wanaharibu jamii hivi na hivi. Lakini nadhani si wote wameridhika na labda uamuzi huo. Nimekuwa nikikutana na vitu vingi sana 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 kiasi kwamba vinanitia wasiwasi juu ya usalama wangu, maisha yangu, pia familia yangu, washikaji wanaonizunguka wanazidi kuwa waoga. Sometimes nikitaka hata kutoka, mtu mwingine anatafuta sababu tu ili mradi tusiongozane. Anahisi linaweza likatokea lolote ile kufuatana. Napigiwa simu, nishaitwa baadhi ya sehemu kwa wastaarabu naweza kusema ambao wanapenda nilichokifanya na wanasimamia kile nilichokifanya na kwamba sikukosea. Sijui kwa nini kuna watu au kuna baadhi ya watu au mtu ambaye ana plani au anapanga kufanya kitu kibaya juu yangu, ananiambia jibadilisha lifestyle, jaribu kuishi hivi, usijiachie sana. Kuna watu wanapanga hiki na hiki. Naona sitaki kuishi kama mkimbizi, sitaki kuishi kama mgeni nchini kwangu. Mimi nahitaji kuwa free. Nimeamua ni share na watu ambao walisimama upande wangu baada ya mimi kukamatwa, baada ya mimi kutoa wimbo wa Wapo. Walisimama upande wangu na kuwa na imani kubwa sana na mimi. Nikaamua nisiendelee kuwa nalo moyoni tu likaniumiza kwamba nimechange lifestyle saizi, siwezi kukaa karibu tena na mama yangu au familia yangu au watoto wangu, naogopa sija kupata madhara. Washikaji zangu wananikimbia, yani urafiki na watu unapungua, ukaribu.